Kwamba leo tutaendelea kupiga hatua moja zaidi, ikiwa ni siku yetu ya tatu tangu tulipoanza novena inayotuandaa, inayotuelekeza, inayotupeleka kwenye sikukuu ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu ambaye ni msimamizi wa parokia yetu. Basi leo tunatafakari juu ya maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na hasa tuone namna gani yeye fadhila ya upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, alivyoikazia, alivyoipenda na alivyoifanyia kazi. Historia ya familia yake jana tuliona vizuri kabisa, ingawa wengine walikuwa na dharura hawakuweza kufika jana, na baadhi ya wengine waliofika jana walikuwa wamesinzia kwa sababu ya hali ya hewa kuwa ni ya joto. Mnaweza mkawasha feni zenu, lakini hamjawasha, mnawasha feni mnapata hewa nzuri ya baridi ili msisinzie tena. Jana tuliona familia aliyotoka Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, walikuwa ni familia ya watoto 9, na kati ya watoto 9 watoto watano waliingia utawa, lakini wakabakia wanne. Ndio maana mara nyingi wanaambieni ni wenzetu mnaoishi katika maisha ya ndoa kuzaa watoto wengi, watoto wa kutosha. Ukipata 9, ukipata 14 inakuwa nzuri zaidi. Watoto 9, watoto 9, sio unazaa mtoto mmoja, watoto wawili, huo ni utani, unatania tu. Afadhali uache. Zaa watoto wengi ambao unaweza kuwamudu katika kuwapatia mahitaji muhimu. Ukiweza kuzaa 17 ni vizuri, inaweza kukupa na cheti cha utambuzi. Ndugu zangu, tunapoendelea na siku yetu ya tatu ya novena ambayo tumechagua siku ya leo kutafakari juu ya fadhila ya upendo. Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu ni miongoni mwa akina mama watakatifu waliopewa hadhi ya kuitwa walimu wa kanisa. Yaani mama huyu Theresia Mtoto Yesu ni miongoni mwa watakatifu wa kike waliovalishwa hadhi ya kuitwa walimu wa kanisa. Sasa tuone tukiuliza mwalimu wa kanisa maana gani? Wengi hawawezi kujibu. Mbona saidieni wajibu hilo swali. Ili uitwe mwalimu wa kanisa lazima umefanya kazi ya kufafanua imani, kuilinda imani, kuitetea imani kwa kiwango cha juu kabisa. Wewe ndiye unavalishwa kofia au taji au shada la kuitwa mwalimu wa kanisa. Kauli mbiu yake Mama Theresia wa Mtoto Yesu, yeye alichagua akasema, ili upate ukamilifu lazima uishi fadhila ya upendo. Kauli mbiu yake ilikuwa ukamilifu kamili kwa njia ndogo. Perfection through little way. Unapata ukamilifu kwa njia ndogo. Baadaye nitawaeleza nifanye njia ndogo. Yeye akaona wala kujua njia rahisi ya kufikia ukamilifu zaidi ya kuishi fadhila ya upendo. Yaani yeye kwake ilikuwa ni upendo, upendo, upendo. Na alijua akiishi upendo atafikia ukamilifu, atafikia utakatifu ambao ndio lengo lenu, ndio lengo langu.
Iliwekewa mshawasha wa kumpenda Mungu na nani? Na jirani. Yalifundisha hatupati faida au baraka katika kutoa zaidi, bali katika kupenda zaidi. Bila upendo kwa Mungu na jirani, mitume wasingehubiri habari njema. Bila upendo kwa Mungu na kwa jirani, wasingepatikana watakatifu ambao ni mashahidi. Kwa mfano Mtakatifu Stefano shahidi na wengine wengi. Ni kwa sababu walimpenda Mungu, wakampenda Kristo Yesu, wakawapenda jirani zao. Upendo huo ndio ukawasukuma wakatoka Yerusalemu kwenda kuhubiri habari njema katika kona nyingi za dunia, na upendo huo huo ndio uliowasukuma baadhi ya watakatifu wakafa kifodini, wakafa mashahidi. Walezi wengi wa kiroho wanafundisha watu wengi kukua katika ukamilifu kwa njia ya kutenda matendo mengi, lakini kwa Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, kiongozi wake wa kiroho ambaye alikuwa ni Kristo mwenyewe, alifundisha kufanya kila kitu katika upendo. Kitu pekee kizuri ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote bila kujibakiza. Na alipokuwa akipita katika kanisa, alitambua kabisa ndani ya kanisa kuna moyo wa Kristo Yesu ambao unaendelea kububujika damu, unaendelea kuvuja damu, unaendelea kubleed. Kwa sababu upendo kwa Kristo Yesu, upendo kwa jirani umepungua. Na ndio maana unasikia vita vinaendelea kunguruma, Waisraeli na Hezbollah au Lebanon kule, Waisraeli na Palestina, damu inaendelea kumwagika. Katika maisha yetu, kitu cha msingi ni kumpenda Kristo kwa moyo wetu wote, pia kufanya mioyo mingine impende Kristo. Unafanya hivyo, kumpenda Kristo kwa moyo wako wote na nguvu zako zote, sio kinusunusu tu hivi, kwa msimu msimu. Unampenda Kristo Yesu kwa muda fulani, baada ya hapo unamweka pembeni, unaendelea na mambo yako, unachukua likizo ya siku 28 ya kutokumpenda Kristo Yesu. Nampenda Kristo Yesu wakati wa Kwaresma. Ukishakula Pasaka unachukua likizo ya siku 28. Unatenda matendo mema kwa msimu, baada ya hapo unachukua likizo isiyokuwa na malipo siku 28, unafanya ibada, unafanya ndakandaka. Kumpenda Mungu ni kuishi maisha bila hofu, kuondoa kumbukumbu ya maovu uliyoyafanya huko nyuma bila kuhesabu mapungufu na kumpenda Kristo, kumpenda Mungu. Usianze kukumbuka yale ya nyuma, maasi yako uliyoyafanya nyuma. Mtakatifu Theresia anasema hapana, wewe mpende Mungu kuanzia hapo ulipo kwenda mbele. Usianze kuangalia maasi yako huko nyuma, na usiwe na hofu. Mtakatifu Theresia alimpenda Mungu kama vile mtoto anavyompenda mama yake. Unaona? Unaona? Ni zaidi ya mama, mtoto anaweza kukosea. Ni mama akazaa katoto akakalea vizuri, akakapenda, Tenda dhambi, unaamua kuacha dhambi, kutenda dhambi tena, unaenda kwenye sakramenti ya kitubio, unapata upatanisho, unamwambia Mungu sitatenda dhambi tena, mambo imeishia hapa, imetosha. Ingawa Mungu anajua baada ya muda tu utafanya maasi, lakini Mungu anakusamehe. Cha msingi mpende Mungu, mpende Kristo. Kama upendo umezima, sisi tuweke petroli na Kristo Yesu tunawasha moto tena mpya. Tutende matendo madogo madogo, tuweke matumaini kwa Mungu ambaye yeye ndiye anataka kutunza. Theresia Mtoto Yesu alikuwa hataki mambo makubwa sana, ila ni madogo madogo, ila yale madogo yanatokana na upendo wake. Kwa mfano, ukisoma historia ya maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu akiwa mtawa kijana kabisa mwenye nguvu, yeye kazi yake ilikuwa ni kuwashikilia wabibi, kuwashikilia watembee vizuri. Kuna siku moja alishikilia bibi mmoja, sista mtu mzima. Sasa Theresia yeye ni kijana, akawa anakwenda haraka, yule bibi akapiga makelele, Theresia anakimbia mwendo, punguza mwendo. Theresia akapunguza mwendo, akamshikilia pa pa pa. Tendo dogo, lakini linatoka katika upendo. Unaweza kuwa unapita barabarani na mtoto amesimama mbele ya gari ya NBC hawezi kuvuka. Wewe umezima gari lako au kama una teksi namba 11, yani kwa mguu, unaenda unamshika yule mtoto unamvusha barabara ili asigonge na bodaboda. Ukifanya tendo dogo kama hilo, tayari kwa sababu umetoka kwenye upendo na Mungu amelibariki. Tunafanya haya, unakuta mtoto amesimama NBC saa 3 mpaka saa 4, akitaka kujua anaogopa kugongwa kanarudi. Wewe unatembea kichwa juu kama koboko, huna habari kwamba kuna mtoto anahitaji mvusho pale. Na mkoba wako gari bado enda kuenea na chungu na madagaa kauzu kule sokoni. Theresia alisema hapana, sitisha shughuli zako, vusha mtoto. Hata kufungua mlango hapa kanisa, unaona mtu anakuja na hangaika, wewe basi unafungua mlango, pita mama. Kuna bibi mzee pale, wasichana wa zamani, wazee wa sasa, hizo ngazi kupandisha pale mtihani, kwa sababu nyonga zimeshatoka, juisi imeshakauka. Wewe unamshika yule mama, unampandisha stairs ya kwanza, unampandisha ya pili, unamuuliza vipi? Hakupumzika, pumzika, anakaa chini. Tumalizie kazi ya mwisho ndio ingie kanisani sasa. Shika tena. Tendo dogo lakini linatoka katika uketo wa moyo wako, katika uketo wa upendo. Sio ufanye ukifanya makubwa ya moyo hayana upendo ndani yake sifuri. Basi kweli kweli. Kama upendo umefika, tutende matendo madogo madogo, nimeeleza kama aliyofanya Theresia, kujali wazee, kushikilia mikono. Sio wewe sister una nguvu, una sister wazee unakwenda labda chakula sana, wewe unakimbia, unawahi pale mezani, unachukua baba, unachukua mguu wa kuku, unachukua nini mgongo kwa wajinga ile, unakula pilipili. Wale mabibi wazee wanakuja wanasikia na mtaa na harufu ya mchuzi, umeshakula wewe. Baadaye wanashika wale watoto na watanguliza, wanachukua miguu ya kuku wanamaliza, wanakula filigisi wanamaliza, wewe unabaki na shingo na ile uti ya wajinga. Matendo madogo madogo yanafanyika kwa upendo, yanatuliza moyo wa Kristo Yesu. Matendo madogo. Hata hapo umekaa hapo, tendo dogo, umekaa kwenye benchi hilo, wenzako wanapokaa kukaa, wewe unagundua kuna vumbi, subiri bwana, unafuta benchi ile yote, na sista wenzako wamevaa sare nyeupe, ila wamekaa kitambaa, wewe unapangusa ile benchi yote alafu au wewe mama umewahi kwenye benchi, sio nakuja pale ambao utakaa wewe ovyo, futa benchi zima, la pili, la tatu, la nne.
Upendo ni kazi bure. Kumbuka ile nani simulizi ya Kristo Yesu, watu wanatoa sadaka, wanatoa nyekundu, wanatoa sare, wanatoa bure. Akaja yule kijana na sadaka ndogo, ndio alitoa sadaka. Hao wengine wote walirudisha chenji za jana, wametoa chenji za jana mnadani, walikula nyama kule wakachoma, hizi zilizobaki kwa mkubwa. Ila huyu mama alitoa iliyotoka katika upendo, kutoka katika upendo wa moyo wake. Moyo unaoweka kwenye kile unachokitoa ndio thamani, sio kuwa kitu bila moyo wa upendo katika kile ulichokitoa. Ndio Teresia alisema hivi. Unaweza kama unasafiri kwenye nani, kwenye barabara au kwenye gari, kwenye basi au kwenye bajaji. Bajaji imejaa, unakuta bibi kizee amesimama anasubiri bajaji, wewe ni kijana, sasa ushuke, unabidi ingia kwenye mwingine. Au mnasafiri mabasi ya UBS, Saratoga, sijui mabasi ya zamani ya Geuri. Mama mzee amesimama ameshika bomba, wewe umekaa kijana. Unapita umpishi mama, kaa. Mimi bado mzima, bado nina nguvu. Tasimama. Ni tendo dogo, lakini ile kwamba alisimama watie siku ni kwa sababu ya upendo alionao. Ingawa basi na vijana siku hizi hawana adabu, shida tu yani uchafuzi wa mazingira. Ukiwaambia yawapisha wazee kwenye vyombo vya usafiri, anasema mbona wenyewe wazee hawatupishi kwenye viti ofisini vya ajira. Ana shida hiyo tena. Mtihani kwa kweli. Mapendo ya Mungu haya. Teresia huyo. Teresia alipinga tabia ya kukosoa wengine. Mbona hujafanya hivi? Wanafanya nini wewe? Sasa umefanya nini? Umefanya hivi? Teresia alikataa tabia ya kubeza kazi za wengine ili kuonesha fadhila ya upendo. Unakuta nyumbani labda sister mwenzako ameandaa chakula, ambia ndio sister, umejitahidi kupika vizuri, lakini kama chumvi imezidi kidogo ungepunguza pale, na ile pilipili hoho ukaikata kwa mguu wako hivi, chakula kilikuwa kitamu sana. Au unakuja nyumbani unakuta baba watoto amejitahidi, ni watu wa ndoa nyinyi, anasema leo ni surprise mke wangu, leo nakuta kishapika. Umekuja kwenye eneo unakuta nyumbani chakula kishatayarishwa, wewe unasema ni chakula safi. Kaambia mke wangu leo nakusurprise leo. Sio ndio umepika baba fulani, lakini naona uchambuzi wa mchele umekushinda, mchua yako mengi. Hiyo Teresia alikataa hiyo. Lazima utambue juhudi za wengine, uzisifie. Sio hicho kusema kuridhika na kazi ya wengine walioifanya. Mnafahamu katika jamii zetu, mwingine hata ungefanyaje hawezi kusema hongera chakula kizuri kabisa, super. Utapika chakula na kupikia mume wako mpaka machozi yanadondoka, Mpaka ulimi unatoka jasho, lakini akija kuona chakula sema, mama, chakula gani hicho? Afadhali ningeenda kula Nazareti. Teresia alikataa hiyo. Uwe na moyo wa shukrani. Hongera kwa watoto umepika vizuri. Umepika vizuri kwa watoto, nilikuwa sijaamini kama utapika chakula kitamu kama hicho. Yaani umefunika Afrika Mashariki na Kati kwa mpishi. Anajisikia mke wangu furahi leo, furahi. Na wewe baba hivi hivyo unamsifia chakula kizuri kitamu, hata kama amealoweka. Usianze kusema asa. Yaani chakula kizuri una maudhi mwangu ovyo. Upendo unaojitokeza katika kutambua na kushukuru na kusifia kilichofanywa na mwingine, ukisukuma na ile fadhila ya upendo. Yeye alisema sisi wote ni kama watoto wadogo. Teresia huyo na Mtoto Yesu, hatujui kipi ni sahihi.
Maana vibaya tunauana, mtu anakuua bado unatembea. Aliye mwizi yule, aliye jambazi sana yule, yule Freemason yule, aliye kwa hivyo, yule anasema vile vile, sakafara zile. Lazima wewe ujisahau kwa ajili ya wengine, kama mshumaa unawaka moto hapo unateketea, kuna siku unapata mwanga, kuna siku tayari umekwisha umbati kwako. Huo ndio ukweli. Kujisahau kwa ajili ya wengine, watangulia wengine, wewe unakuwa mwisho. Tusimkatae mtu yeyote, hata kama kumkubali itakuletea mateso. Unaona hiyo? Usikatae mtu yeyote, hata kama atakuletea mateso katika familia. Tuna wazazi wengi, kwa mfano baba, mama, babu, bibi, wamechoka kupandisha hapa, hawezi kwenye ngazi, hawezi kupanda. Kabla hajaanza zoezi la kupandisha hizo ngazi, lazima kwa kule chini wafanye kikao kwanza. Ukizeeka kupandisha hizi ngazi, lazima mkae kwanza kikao kule chini, mwanze kujadiliana nyinyi wazee, tunajiandaa kupanda ngazi, mtaweza au mtafyatuka njiani? Sikikwambia usijaribu, utafyatuka, usisubutu. Subiri tu mjada kushika mkono kupandisha. Hata hao wanakuja kwenye familia zetu tunawaona kama ni mizigo, kuwalisha, kuwapeleka hospitali, kuwasikiliza. Na pengine mtu akizeeka hata uwezo wake wa kufikiri unashuka, bishi inayumba, king'amuzi hakikamati, network inakuwa ya shida. Usikatae mtu katika familia yako kwa sababu anakuletea mateso. Teresia Mtoto Yesu anasema hapana, mpokee, na anapoteseka ufurahie maisha. Kwa mfano, tawapeni mfano. Teresia alikuwa mateso mengi sana. Alipokuwa utawani, sista mmoja mtu mzima alimwagia maji ya moto machafu usoni. Kati ya changamoto za huyu Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ilikuwa ni manyanyaso na mateso aliyoyapata shirikani. Sista mkubwa kuliko wewe, anaosha vyombo, kula wali wa maharage, anaosha huko maharage yalikuwa na perfume balaa, anasuuza na maji ya moto, akamwagia Teresia usoni. Mara ya kwanza kwa, mara ya pili kwa, mara ya tatu kwa, mara ya nne kwa. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu akapiga ishara ya msalaba akacheka. Naona upendo wewe, usingekunja ngumi wewe. Ya kwanza nimekuachia na ya pili nimekuachia, utazoea. Inaonekana mnitambua kunyoosha. Si wewe unanisikia lakini sita fulani. Sasa leo wewe kuonyesha mimi ndio mwenyewe. Wewe mama fulani unamwagia maji mtu ya chakula. Tumekula dagaa jana, tunaosha vyombo unamwagia mimi maji ya vyombo. Ngoja nikupige kama ngoma ya kanisani sasa. Kama ya kwenye kwaya. Lakini baba anayeishi maisha mtakatifu wenzangu kwa Yesu atapiga kisha ya msalaba. Mwambie mama fulani, punguza hasira basi. Unapomwagia maji kutoka mchuzi wa dagaa, wewe mwenyewe unaumwa kwa sababu utenganisha Mungu. Wala mchuzi wa dagaa Usipompenda Mungu, roho yako inakuwa finyu, inakuwa imejikunja kama korosho. Na hivyo huwezi kutumia watu wengi kwa sababu huwezi kutoa ambacho una. Tunampenda Mungu, unakuwa mpana, unaanza kusaidia wengi, unahudumia wengi. Ili kumpenda Kristo zaidi lazima kujibandua kupenda vitu na watu. Kwanza Kristo Yesu. Mtakatifu Theresia alikuwa na tabia ya kujizuia watu. Ni watumishi. Theresia alikuwa anajua namna ya kufariji na namna ya kufariji watu wanaokata tamaa. Lile shirika aliloingia la Karmeli, mlima Karmeli, walikuwa na sala ndefu, sala zinachukua masaa mawili. Kiingia kwenye misa masaa 4.5, ile saa moja tu na nusu, ukihubiri tu hapo dakika labda 45, watu wote wanalala, wanalala usingizi. Unaona kila mmoja anataka ile ushie ndefu. Huyu Theresia wa Mtoto Yesu alikuwa na upendo mkubwa kwa Mungu, na ndio maana wakati wa sala akilala alikuwa haoni aibu kulala, ala usingizi. Sala zinapoanza analala usingizi, analala usingizi. Sisemi wewe unalala wakati wa sala. Alafu akiamka anasema nampenda Yesu, nampenda na jirani zangu, na anajua Yesu ananipenda. Ni kama vile mama anavyompenda mtoto wake. Akiwa macho, mama anampenda mtoto wake. Akiwa amelala, mama anampenda mtoto. Kumbe akilala wakati wa sala wala hakuna shida sasa. Hata nikilala usingizi, Yesu bado ananipenda. Nikiwa macho, Yesu ananipenda. Sio mnalala lakini wakati wa misa. Ukisoma sura ya 12 na 13 ya waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho, yeye Theresia alijua kabisa kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, na kama ni mwili wa Kristo kuna viungo vingi. Kuna wengine ni mkono wa kanisa, wengine ni mguu wa kanisa, wengine jicho la kanisa, wengine sikio la kanisa, wengine pua la kanisa, wengine mdomo wa kanisa, wengine miguu ya kanisa. Yeye akasema yeye atakuwa ni moyo wa kanisa. Unaona, anakiungana na upendo pia. Tumuombe Mungu atupe neema zake na baraka zake sisi wote tuige maisha ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu, na hasa tukaishi fadhila ya upendo katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, Misale, Rejista ya Kipaimara, Komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.